NURUVAZI na genge lako lote kiujumla, huu ndo wakati tena wa kupata aibu. Watanzania waliwapa aibu tarehe 9, wakawapa aibu tarehe 25. Leo ni siku nyingine tena ya nyie kupata aibu. Na kuhakikishia mimi, huna nguvu ya kumtoa Mtanzania wewe aende akamwage damu kwenye ardhi yake. Maneno hayo mimi ninakwambia siongelei nje. Mimi ninapokuwa naongea naongelea ndani ya ardhi ya Tanzania. Wewe unaongelea mbali, mimi naongelea ndani ya ardhi ya Tanzania. Sio kwamba nyie sio wabaya, nyie ni wabaya sana. Mmeshafanya mabaya mengi sana. Lakini kuhakikishie, hakuna amiri jeshi ambaye ni mzembe duniani. Amiri jeshi yoyote ambaye mkimtry kuja kwa lengo la kumwataki na kumpindua by force, lazima areact kijeshi. Kwa hiyo sina mashaka na amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina mashaka. Msimuone vile ni mkimya, aongei. Yule ndo amiri jeshi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kuhakikishia tu, najua mwenyewe wenyewe kuna wakati mkikaa huwa mna discuss mnashangazwa sana na maajabu ambayo yanafanyika. Kwa sababu mara nyingi yeye ni mkimya, alafu anawa prove wrong. Sisi tuna kazi ya kujibishana na nyie kwa sababu yani Mheshimiwa Rais hawezi akakaa akaanza kujibishana, yani amiri jeshi aanze kujibishana na NURUVAZI, yani abishane na Maria Sarungi, eti ajibishane na Mange. Sisi ndio kuanza kujibishana na nyie. Kwa hiyo mnaweza na kudhalilika. Kitu kingine ambacho niwahakikishie ni kwamba nyie sio waandamanaji, nyie mmekuja kutaka kuipindua serikali. Makampuni yanayowafadhili tunayajua. Sasa hakikisheni kwamba kuna hayo mapinduzi, na Mtanzania yeyote ambaye anawachekea watu, madhara atakapokuja kuingia watu wakija kufanikiwa katika mbinu ambazo walizonazo. Mmejaribu sana lakini mmeshindwa kwa nguvu za amiri jeshi mkuu. The way Mungu anavyombariki na the way Mungu anavyobariki ardhi ya Tanzania. Nyie ni watu wabaya sana. Kwa upande wangu mimi mlishaga try kufanya mambo mengi mabaya. Na siku moja nitakuja niwaweke wazi. Mlitry kutaka kuniua, kunidhuru South Africa, mkatuma watu, mkafanya mengi mabaya sana. Kwa hiyo nafsi zetu wengine zishafika mwisho. Ndio maana mimi sasa hivi na mimi wana wa face straight, najisacrifice kwa sababu ya wengine. Mimi siongelei Uingereza, siongelei Ujerumani, mimi naongelea Tanzania. Mtu kama unapata madhara, upate madhara kwenye ardhi ambayo ya mababu zako, upate madhara kwenye ardhi ambayo umezaliwa, kwenye ardhi ambayo inajua thamani yako. So bro, Tanzania haitoingia kwenye machafuko kwa sababu yako wewe na genge lako. Trust me.
Haya wazee, mmeiona Kariakoo ya leo. Hii ndio Kariakoo leo, hamna cha abiria wote hakuna, wananchi wote hamna. Yaani leo ndio hivyo mwanangu. Yaani leo yani Kariakoo kwa sisi watu wa polini kama vile uko Tabora yani. Hamna klabu ya Simba ndio hiyo hapo, hamna hata mmoja. Yaani mambo ni moto Kariakoo hiyo baba. Hamna chochote aliyopotoka leo. Leo tumebakia wenyewe walege, wazee wa harakati, ndio tuko mjini.